Kuna nyakati wahenga na wazee wa kale waliwahi niambia, ukiona kilemba kimechafuka ujue msuli hautamaniki. Kuna nyakati ukipita unatakiwa uache mambo ya kale na kuingia kwenye mambo ya kisasa. Leo hacha niongelee klabu ya Simba Sports Club iliyopo huko ughaibuni Morocco, ambako ametia kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 2021-2022. Simba Sports Club wameendelea kufanya sajili katika kikosi chao kwa ajili ya kuongeza nguvu pamoja na jitihada kwa wachezaji wao. Licha ya kuondokewa na nyota muhimu ndani ya kikosi hicho, lakini hawajasita kufanya sajili za maana na zenye mipango ya muda mrefu. Naangazia wachezaji watatu ambao wameingia katika kikosi hicho, nikiwa na maana nyota watatu ambao umri wao ni mdogo sana. Umri wao kisoka unaweza ukawatazama kwa jicho dogo sana. Namzungumzia Peter Banda, raia wa huko Malawi, ambaye umri wake ni miaka 20 tu, lakini jitihada kubwa ambayo Simba ameiweka ni kuvaa mikoba ya Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye ameondoka katika klabu hiyo. Pia acha nimzungumzie Pape Ousmane Sakho, mmoja wa wachezaji wadogo na wenye mambo makubwa sana. Mchezaji huyu katika ligi ya Senegal yeye ndo ameondoka kama MVP, nikiwa na maana Most Valuable Player, yani mchezaji bora wa mashindano ya ligi kuu ya pale Senegali. Raia wa Senegali, umri wake ni 18 miaka, ambaye ametiwa katika kikosi cha Simba huku akipewa viatu vya Clatous Chota Chama na vitabu vyake avisome ili kuyafanya yale ambayo alikuwa anafanya Mwamba wa Lusaka. Nitoke hapo sasa. Siku ya leo Simba Sports Club wamemsajili mchezaji ambaye alitajwa mara nyingi kwamba ataingia katika kikosi hicho. Anaitwa Sadio Kanouté. Mchezaji huyu alizaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka 1996 huko Bakambo, Mali. Kwa sasa ana miaka 24 na nikwambie tu amecheza klabu moja tu ambayo inaitwa Stade de Malien ya huko huko Mali, na amecheza katika timu yake ya taifa michezo takribani 7, ingawa hajafanikiwa kufunga bao lolote. Huyu Sadio Kanouté katika ligi ya Mali ni moja ya viungo ambao alikuwa anafanya vizuri sana, huku akiwa na mwandamizi golikipa wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Djigui Diarra. Sadio Kanouté kimo chake ni kirefu kidogo, ambapo anacheza eneo la kati ambalo anacheza Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin pamoja na Saidi Hamisi Ndemla, moja ya viungo ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi hicho. Sadio Kanouté, nikwambie tu umri wako wa miaka 24 una haki ya kuonyesha Watanzania zile imani potofu ambazo walikuwa naamini umri ni sawasawa na kipaji ulichonacho. Sadio Kanouté, nikukumbushe tu katika kikosi cha Simba una mlima mrefu sana wa kuupanda, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakifika hapo na kuondoka kwa muda mfupi. Uraia wako wa Mali hautokufanya upate nafasi katika kikosi hicho. Inawezekana ukatokea nchi yoyote katika kikosi hicho na ukapata nafasi. Unahitajika jitihada za kumuonyesha mwalimu DDL Gomes da Rosa kuwa una uwezo mkubwa wa kucheza kabumbu. Sadio Kanouté pia nikukumbushe, hiyo klabu ambayo umeenda kuichezea ni moja ya klabu kubwa sana hapa Afrika na imefanya vizuri katika misimu hii ya karibuni kwa kufika robo finali. Nikwambie kila laheri, lakini wakumbushe pia watu wenye umri lika kama lako, nikiwa na maana Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 18, kwa mna jitihada kubwa ya kuaminisha umma umri sio kiwango ambacho wanachoamini. Alama ambayo utaiacha Simba itadumu kama ambayo ameiacha Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Kila laheri wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho, natakia mguu mwema wa kuingia ndani ya kikosi hicho na kuungana katika timu ambayo inaonekana ina weledi mzuri katika ufundishaji na kufanya vizuri. Sadio Kanouté, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho ni majina matatu ambayo nayaona yakifika mbali zaidi. Kila laheri miamba ya soka Tanzania, kila laheri Simba. Asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum Simba Sports Club. Karibu Tanzania wote ambao mmesajiliwa mkitoka katika nchi za mbali. Mimi naitwa James Ebo. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV.